JiraX mjini hapaishi vituko, au sio bwana? Leo nimekutana na mtu hapa, atatufasiria mwenyewe. Namuona yeye mwenyewe vaa jezi ya Simba, pembeni kashika mdoli mwenye jezi ya Yanga. Sasa yeye ndo anajua maana yake nini. Mimi nilivyoona tu kabisa, nilivyoona chibogi moja la kituko ambacho nilikuwa natamani kukiona. Ngoja tumsikie ndugu yangu. Anaitwa nani? Jitambulishe ndugu yangu, anaitwa nani?
Mimi jina langu huyu shemeji yako.
Wewe kwanza tuanze na wewe.
Mimi naitwa Mabe Mabena.
Mabe Mabena. Aha, sasa hapa tunaona shemeji yetu, unavyotuambia shemeji yetu unamaanisha nini?
Huyu ni bibi wangu, mke wangu, shemeji yako kwa kifupi.
Ndio. Kwa hiyo mtu ambaye ataona hivi ajue kwamba huyu ni bibi yako, kwa maana gani ulikuwa umemuoa kutokana na jezi, yani hapa sijaelewa vizuri.
Sio nilikuwa, huyu ni mke wangu wa ndoa. Ehe. Na kama haitosha nakuaga na wivu, kwa hiyo nalazimika nilipo awepo.
Sasa labda wengine wakiona hivyo, labda mtu wa Simba akiona moja kwa moja umevaa jezi ya Yanga unavyomkisi hivyo, anaweza akahisi labda huyu ana mapenzi ya Yanga moja kwa moja. Hapa mtu atafsiri vipi akiona hivyo?
Ni hisia zao tu, kwa sababu shemeji yao ndo anapenda hiyo timu na mimi ni mwana Simba lialia kabisa, mwanachama.
Ndio.
Shemeji yao ni mwana Yanga lialia, kwa hiyo yeye anapendelea jezi hizi na mimi napendelea jezi hizi za Simba, sababu siwezi kuvaa hizi jezi, sizipendi, ila kwa sababu ni shemeji yenu na ni mke wangu, nalazimika kumsapoti, na kama unavyomuona kapendeza.
Ndio.
Na jana tulikuwa kwenye jambo letu, sidhani kama nitamsapoti kesho kwenye jambo lao, maana natamani niende sema wenza, ndugu zake au wenza wake wanakuwaga na wivu sana, ni watatu, tanipiga mawe.
Ndio. Wanasemaga mkeo ukishamoa lazima umweke nyumbani labda akiwa anapumzika. Siri yako ikoje ya kutembea na mkeo kila sehemu?
Swali zuri. Siri ya kutembea naye huyu bwana ana wivu sana, ana wivu, atamani kuniona nikiwa na mtu mwingine yoyote, hususan nikizungumza sana mwanamke mwingine yoyote. Kwa hiyo ili kuepusha yote haya, tukakubaliana bwana, popote nitakapoenda na wewe uwepo, ili maswali yasiwe mengi na kuniona mimi jinsi gani.
Ndio.
Lakini
Unampenda sana mkeo?
sana sana sana, na ndio kila kitu kwangu kwa kweli.
Bwana, vituko vishi ndugu yangu. Shakwambia mtu uko na mkewe, sisi tutapinga nini bwana? Mwenyewe anatuthibitishia kwamba ni mkewe. Kwa watani wa jadi wanaelewa anamaanisha nini ndugu yetu Mbena. Na mimi nishamuelewa hadi sasa hivi alivyokuwa amezungumza hivyo. Amezungumza mengi lakini mafupi mafupi. Nimuulize la mwisho. Alimuoa lini? Kutokea wapi mkeo? Tanga, Zanzibari au wapi?
Mimi ni Mkigoma, mtoto wa K-Town, K-Town people, lakini huyu ni Mzaramo, na ndio maana tukaona hapa mambo mengine ya Kiswahili. Sisi kwetu Kigoma haya mambo hakuna, lakini kwa sababu nishajichanganya,
Ndio.
nishaingia kwenye utaratibu huu wa Wazaramo, mambo ya shanga, naongea sana huyu, nitafanyaje ndugu yangu? Ndio hivyo tena, ni Mzaramo, mke ni Mzaramo, mwanaume ni Muha. Sasa hakuna namna, tutabidi tuishi hivyo hivyo.
Maanake kila fasi ambayo lipo humu linaashiria kitu.
Yeah.
Tukianzia chini.
Chini ni mambo ya Wazaramo, mambo ya ngoma nini na vitu vingine kama hivyo, ndio maana hii inaashiria mambo ya ngoma ya Wazaramo na kila kitu.
Ndio. Ndio.
Ehe. Ukija kwenye pensi maana yake inaashiria ni jezi inawakilisha huku juu.
Ndio.
Hizi shanga zina kila kitu, zimezungumza kwa sababu mimi ni mume wake kipenzi.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Hii nyeupe, nyekundu na nyeupe inaniwakilisha mimi mume wake.
Sawa sawa.
Au vipi bwana?
Ndio.
Lakini nyeupe ina namna fulani namwakilisha yeye, ambapo kuna weupe kwenye jezi yake ya utopolo. Lakini mambo meusi hapa yanawakilisha pia jezi yake na huko kwenye mambo mengine ya utopolo.
Ndio.
Na unaona hapa hii jezi haiwezi kufika kwa sababu kitovu chake ni kizuri. Yaani hichi kitovu chake huyu inabidi uchukue kinayami kama 50 hivi wanafika hapa.
Ndio, ndio.
And that's why nikaamua kuweka hivi ili mradi mke wangu mzuri watu waone kitovu chake na vitu vingine kama hivyo. Yeah.
Sawa sawa. Bwana, mimi nafurahi sana kuona kama hivi na ni ubunifu ambao pia watu wengine walikuwa hawajategemea kuufanya.
Sasa
Uliweza nini kufanya hivi?
haikuwa rahisi sana, lakini mimi ni mwimbaji, msanii pia.
Ndio.
Kwa hiyo wakati nimefanya huo wimbo nilikuwa natamani ni wimbo niliofanya ambao umenifanya nivae jezi hizi za Yanga na Simba ni wimbo wa Singeli. Mimi sikuwa nafanya Singeli kabla.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kufanya ule wimbo nikawa nataka kufanya video yote ambayo itanifanya mimi watu wanitambue kwenye upande wa Singeli.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Siku ambayo nataka tuenda kushuti, tushamwandaa mwanamke kwa ajili ya kwenda kushuti hiyo music video.
Ndio. Ndio.
Yule mwanamke akatuletea mambo ya ubishororo, mambo ya kujishongonoa.
Ndio.
Kwa hiyo pale nilipata idea ya kushuti na mdoli, lakini nilipopata idea ya kushuti na mdoli nikaona kama it make sense, mdoli mwanamke wapi na wapi. Lakini pale nilipokaa director alikuja kunishuti, alikuwa na majezi ya Simba.
Ndio, ndio.
Alivaa jezi ya Simba, nikapata kitu, mbona kama mimi nikivaa hii jezi au mwanamke mke wangu akivaa jezi inaweza make sense. Kwa hiyo pale ndio ilipoanzia idea, nikaanza, mwanangu sikiliza, huyu demu hajaja na mimi kushuti na mdoli tumevaa nguo za kawaida haiwezekani, nisubiri kidogo.
Ndio.
Na tulikuwa tuko posta, nikaenda pale Kariakoo mara moja tukachukua boda, nikanunua jezi. Ndio maana unaona kwenye music video nilitamani ningeshuti na jezi mpya za Simba na Yanga, ilishindikana, nikalazima kwenda kununua jezi zingine tushuti kwanza video iishe, tukaupload. Sasa wakati sisi tunashoot, nikaona sasa Watanzania ni watu wa ovyo, nimefanya muziki kwa muda mrefu, nyimbo na upload wanaview watu wanne watano, nikaona wananijalia wengi, Simba wanashangilia, Yanga wananitukana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikaona hiki ni kitu kizuri sana. Sasa kuanzia hapa siachi, video ikitoka naendelea nayo, na kwa kuwa kuna Simba Day nitaenda, Yanga Day nitaendelea. Yanga Day siendi kwa sababu Yanga ni wakorofi, watanipiga mawe na mimi ni Simba.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa time yako na nimejifunza kitu kutoka kwako kwenye huu ubunifu. Vijana mna ubunifu sana. Sasa mtu ambaye anataka kukufuatilia kwanza sasa hivi huko YouTube umesema unaimba huko, umeupload mangoma yako mengine watu walikuwa view. Inawezekana kwanza sasa hivi watu wakataka kuview. Wa search kwa jina gani pale?
YouTube unaweza kuandika Mabena,
Mabena.
ukaweka nafasi kuandika wimbo niofanya, yaani mpaka unanihoji, maana yake ni wimbo wa Punguza. Wimbo unaitwa Punguza, andika Mabena, acha nafasi, andika Punguza, utaupata wimbo.
Ndio.
Lakini kwenye digital platform zingine, kwa mfano Instagram, TikTok, natumia Mabe_Mabena.
Na bwana kalale vyema na mkeo bwana.
Bana, asante, nitajitahidi sana maana tunapendana wenyewe na kama unavyotuona hatuachani.
Basi Mungu akujalie kila la heri bwana.
Asante, asante kaka.
Safi sana ndugu yangu.
Pamoja pamoja.